Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Juni 3. Somo lisemalo Uteule wa Mbinguni. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba Roho wako awe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Waraka wa pili wa Petro 1 mstari wa 10. Huu ndio uteuzi pekee ambao Biblia inazungumzia. Tukiwa tumeanguka dhambini, tunaweza kuwa washirika wa asili ya Mungu na kupata maarifa ya juu zaidi kuliko mafanikio yoyote ya mafunzo ya sayansi. Kwa kushiriki mwili na damu ya Bwana wetu aliyesulubishwa msalabani, tutapata uzima wa milele. Katika sura ya 6 ya Yohana tunasoma, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Yohana 6 mstari wa 54. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Aya ya 63. Hakuna haja ya kukosa uzima wa milele. Kila mtu anayechagua kila siku kumjifunza mwalimu wa mbinguni atafanya kuitwa na uteule wake kuwa thabiti. Hebu na tuinyenyekeshe mioyo yetu mbele za Mungu na kutafuta kumjua yeye ambaye kumjua vyema ndiyo uzima wa milele. Jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu, Mwokozi wetu Yesu Kristo. Waraka wa pili wa Petro 1 mstari wa 10 na 11. Zifuatazo ni karatasi zako za bima ya maisha. Hii si sera ya bima thamani ambayo mtu mwingine anaweza kuipokea baada ya kifo chako. Ni sera inayokuthibitishia uzima unaolinganishwa na uzima wa Mungu, yaani uzima wa milele. Hakikisho lililoje! Tumaini la pekee! Hebu na tudhihirishe kwa ulimwengu daima kwamba tunaitafuta nchi iliyo bora, nchi ya mbinguni. Mbingu imeandaliwa kwa ajili yenu na tunahitaji kuwa na mahali ndani yake. Hatuwezi kumudu kuruhusu kitu chochote kututenga mbali na Mungu na mbingu.
Tunapaswa kuwa washirika wa asili ya Mungu katika maisha haya. Kaka na dada, tunalazimika kuishi mara moja tu. Hebu na tuyafanye kuwa maisha ya wema, maisha yaliyofichwa pamoja na Kristo ndani ya Mungu. Tukiwa tumeungana, tunapaswa kusaidiana sisi kwa sisi ili kufikia ukamilifu wa tabia. Ili kufikia hapa, tunapaswa kuacha kutafutana makosa. Tunaweza kusonga mbele na mbele zaidi ili kufikia ukamilifu, mpaka hatimaye tutasaidiwa sana ili kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo uteule wa mbinguni. Hebu na tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa tunatakiwa tutiane nguvu na moyo katika safari hii ili tuweze kuwa wakamilifu kuweza kuingia katika mji wako. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi